Mimi Wilson Mahera Charles naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Wilson Mahera Charles naapa kwamba nitatekeleza majukumu ya mkurugenzi wa uchaguzi kwa uhuru, bila woga, upendeleo, huba, chuki au hila, na kwamba sitatoa siri zozote nitakazozifahamu wakati nikitekeleza majukumu yangu bila kibali cha tume, isipokuwa katika kutekeleza majukumu ya tume. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Asante sana.
Mimi Wilbert Augustine Ibuge naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Wilbert Augustine Ibuge naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Wilbert Augustine Ibuge naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante sana.
Lakini la pili kubwa, kuhakikisha kwamba mnaendelea kusimamia uboreshaji wa daftari kwa umakini mkubwa, kuhakikisha kwamba kweli wale wote watakaoandikishwa katika daftari kweli wana sifa zinazostahiki na hakuna watakaoingizwa ambao hawana sifa hizo. Lakini Mheshimiwa Rais, la pili kwa mteuliwa mpya mkuu wa itifaki, na wewe pia unayo majukumu makubwa ya masuala ya kidiplomasia na si wengine katika mawizara yetu ambao tumekuwa tuki interact na mabalozi na balozi mbalimbali. Tuna jukumu kubwa pia la kushirikiana nanyi kupitia ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nje, na tunakutegemea sana miongozo utakayotupatia na kuhakikisha kwamba kweli wale ambao wanakuja kutuona ni wale tu ambao kweli wameshawasilisha note verbale na wamepitia taratibu za kidiplomasia kama ambavyo kuna mwelekezo kule wa Vienna Convention pamoja na nyaraka mbalimbali za nchi. Lakini tukuhakikishie tu kwamba kwa mujibu wa ofisi ya Waziri Mkuu na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Jenista na makatibu wakuu, tutawapatia kila aina ya ushirikiano wa dhati kuhakikisha kwamba mnatekeleza majukumu yenu ipasavyo.
Niwatakie tu kazi njema. Kubwa naloweza kuambia, kama mlikuwa mnalala saa 4 usiku, sasa hivi ni saa 9 alfajiri, na pengine hata hiyo hamlali.
Sababu mimi jana niko kama kwenye saa 8 na dakika hivi, naona message ya Msigwa, nikasema usiku huu watu hawalali. Naangalia nikakuta hayo mambo. Nikasema hongera zao walioteuliwa, lakini kazi ipo. Kama mlivyoteuliwa usiku na kazi ni hivyo hivyo. Karibuni sana kwenye uwanja huu, tucheze kwa manufaa ya Watanzania. Karibuni sana.
Kwa hiyo mkavumilie, kazi hii ni utume, kwa hiyo mkawatumikie Watanzania. Haya, asanteni.